Mtazamaji wa Mapi African Channel, karibu tena katika makala nyingine ambapo tutakwenda kuzungumza kuhusu mashamba haya, kuhusu eneo hili na kuhusu namna maisha yanavyokuwa huku kijijini. Hapa niko katika wilaya ya Rombo, kijiji cha Shimbi Mashariki ambacho kimepakana na nchi ya Kenya hapo kwa upande huu wa mashariki. Na hapo kuna mji fulani wa kibiashara wa Kenya unaitwa Taita Taveta. Au zamani kuna sehemu tulikuwa tunakwenda kununua chumvi kwa wale wenye maduka, wenye vioski, maduka madogo madogo, walikuwa kwenda kuchukua chumvi, mafuta na bidhaa nyingine ndogo ndogo kama hizo. Kwa hiyo pakawa pamepewa jina la Chumvini. Kuna sehemu inaitwa Chumvini pia hapo chini hapo. Kuna sehemu zilikuwa zinakwenda kukatwa majani ukanda wa chini, wakaita society. Yani kuna mambo mengi sana ambayo zamani yalikuwa yanaendelea huku. Sasa hapa ukanda huu wa chini ni tambarare, ni mzuri sana kwa kilimo, ardhi yake iko vizuri na kuna jua huku linapiga kiasi fulani na joto huku ni liko juu kidogo compared na ukanda wa juu. Kwa hiyo huku mazao yanastawi sana endapo yakipata mvua au kama kuna mtu mwenye pesa akachimba maji chini kwa ajili ya kumwagilia, huwa haya maeneo yanakuwa yanalipa sana upande wa kilimo. Na huko baadaye nafikiria huku kunaweza kukawa maeneo ya viwanda, kunafaa sana kwa biashara. Hapo juu kuna barabara kubwa ile ya Lower Road ambayo inaunganisha kuanzia Himo mpaka Tarakea, ambayo ni kama barabara ya pili kwa ukanda wa chini kwa huku Rombo, ambayo na serikali ina mpango wa kuweka lami sasa hivi. Na barabara nyingine ni ile Upper Road ambayo inapita Marangu Mwika na kwenda pia mpaka Tarakea, zinakwenda kukutana na hii kwa upande wa Tarakea kule. Sasa tukirudi hapa kwenye hili shamba, haya mashamba bwana, zamani ilikuwa wazee wanayashika halafu wanakwenda kuripoti kwa mangi na wanafanya taratibu, wanagaiwa, inajulikana basi hapa ni kwako. Sio mashamba tu, hata vihamba vingine ukanda wa juu. Kwa mfano mzee wangu mimi manake wakati anachukua hili shamba alishika sehemu kama tatu. Alishika sehemu tatu. Kwa maana alishika sehemu moja juu kule Shimbi Kati, kuna kijiji inaitwa Shimbi Kati ambako ni karibu kabisa na barabara ya juu hiyo Upper Road. Alafu akaja akashika sehemu nyingine Shimbi Mashariki, lakini ukanda wa juu kilomita kama 5-6 hivi kutoka hapa. Halafu akashika na hapa tena kwa maana ya kwa ajili sasa hapa ni kwa ajili ya kulima sasa vitu kama hivi ambavyo unaviona humu. Sasa unapokuja kufanya kazi hapa shambani, kuna mida inafika, unaweza ukawa umesikia njaa kama ni saa 7 saa 8 hivi, kama umeanza kazi tokea saa 2 au saa 1. Kwenye huu mwembe huu, mashamba mengi humu unakuta katikati pale, katikati ya shamba walikuwa wanaotesha miti hii. Na miti mingi ambayo imeoteshwa humu ni miti ya matunda haya. Huu ni mti wa embe. Kwa hiyo ukishasikia njaa saa 7 saa 8 unakuja kukaa hapa chini, unapata kivuli kama unavyokiona. Upande mwingine humo jua linawaka ni kali, lakini hapa unaona kuna kivuli fulani kwa sababu ya huu mti wa matunda ambao ni mti wa maembe ambao uko hapa kwa muda mrefu tu. Na mingine ilikuwepo, kuna mwingine ulikuwepo hapo lakini wa zamani sana, ulishakufa kwa sababu ikikaa baada ya muda inazeeka na yenyewe inakauka. Kwa hiyo inabidi kuoteshwa mingine. Yes. Unaweza ukaona pia upande ule kule kuna mashamba ya majirani na wenyewe wana miti ya maembe pale. Kwa hiyo ukiwa umeshuka na kishau chako, tunaita kishau, kile chakula kwa ajili ya kuja kula mchana, au una maji ya kunywa. Wengine wanachukua mbege wanachanganyia na vitu fulani fulani, wanakuja kuleta hapa. Ukipiga ile mwenga, wanaita mwenga au masambuawari, unapata mzuka wa kuendelea kupiga kazi. Kwa hiyo unakuja hapo unatulia, unakula. Na huu bahati nzuri nimekuja saa hizi ni msimu wa maembe. Hapa chini kuna maembe pia. Kama hili nakula maana nimeokota tu hapo chini na juu huko yapo. Kwa hiyo yanakuwa yanadondoka. Kwa hiyo ukisha kula saa 7 saa 8 Zamani wakati tuko wadogo, kwa watu wadogo labda wako shule ya msingi hivi, kama ni Jumamosi unakuja shambani, unafungiwa mzigo, unatia kichwani, unapandisha nyumbani. Ila wale mama zetu, baba zetu, dada zetu, kaka zetu ambao walikuwa ni wakubwa, wakishakula wao wanaendelea tena kulima. Wanaendelea kama ni kulima au kuvuna au kufanyaje. Kwa wanaendelea mpaka saa 10, saa 11 huko. And then na wenyewe wanafunga mzigo wao kama ni kuni ama kama ni wakati kama wa kuvuna mahindi, karanga au whatever. Na kwa zamani hakukuwa hata na hizo bodaboda, yani ilikuwa inabidi mpandishe kwa kichwa. Bora kwa sasa kuna bodaboda kama hii hapa unakuja nayo, unafunga mzigo wako mkubwa tu, unakuwa na mfuko, unakusanya kama ni mazao au ni nini, hata kama ni majani au kuni. Sasa majani pia huku yanapatikana na mbuzi au ng'ombe wanapenda sana majani ya huku chini. Na hata ng'ombe anayekula majani ya huku, maziwa yake, kama ni ng'ombe wa maziwa, maziwa yake yanakuwa ni mazuri sana as compared na ng'ombe ambaye labda anakula migomba tu au yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyokuwa humu. Hapa huwa tunakaa kwa ajili ya kula. Ni miti ambayo imeoteshwa miaka hiyo zamani sana kwa ajili ya ku provide kivuli. Umechoka zako unakuja unakaa unakunywa maji. Huu nao unaona unakuwa unazidi kukua tu mkubwa.